Hii leo ni Novemba mosi. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu wote. Kwa zaidi ya miaka 300 baada ya Kristo, Wakristo wengi waliteswa kwa sababu ya imani yao kwa Yesu. Wengi walichagua kufa kuliko kuikana imani yao kwa Yesu. Waliouawa kwa sababu ya imani yao kwa Yesu walijulikana kama wafia dini au mashahidi. Hawa ndio waliomshuhudia Kristo kuwa Mungu na Mwokozi wa watu, Mungu na Mwokozi wa watu wote. Walichagua kufa kuliko kukana imani yao walipolazimishwa na wale wanaompinga Kristo, hususan viongozi wa Wayahudi. Ushuhuda wao haukuwa na maneno tupu, bali kwa kumwaga damu yao ndiyo kutoa maisha yao. Kanisa Katoliki ni takatifu. Ni takatifu hasa kwa sababu kichwa chake, yaani Yesu Kristo, ni mtakatifu, yaani mwana wa Mungu, Mungu nafsi ya pili. Aidha, kanisa ni takatifu kwa sababu lilikuwa na watakatifu wengi tangu chimbuko lake na litadumu kuwa nao mpaka mwisho wa dunia. Idadi yao pia ni kubwa sana kiasi kwamba siku za mwaka hazitoshi kabisa kwa kuwaheshimu wote. Kuna mashahidi, mabikira na watakatifu wengine kwa maelfu, wala hatuwezi hata kuijua orodha kamili ya majina yao. Kwa hiyo kanisa limeiweka sikukuu ya tarehe hii ya kwanza ya mwezi wa Novemba ili iwe sikukuu ya kuwaheshimu hao wote. Na tena kanisa huwaambia watoto wake hivi: inueni mioyo yenu, matajiri kwa maskini, wakubwa kwa wadogo, wote kwa ujumla tunahitaji heri na raha. Lakini raha hii ya milele haipatikani hapa duniani. Hata hivyo, raha hii inaanzia hapa duniani kwa njia ya maisha safi katika Kristo Yesu. Roho zetu zitatulia tu ikiwa tutajaliwa kumwona Mungu mbinguni. Watakatifu tunaoheshimu hivi leo walikuwa binadamu kama tulivyo sisi. Walipigana vita dhidi ya tamaa za mwili, majivuno, mali, anasa, uzembe, uvivu pamoja na wivu. Walifaulu kuwashinda adui zao wote wakitumaini tu neema ya Mungu. Basi ikiwa hao ndugu zetu waliweza kufika mbinguni, kwa nini hata sisi tusiweze kufika huko? Vita vinavyodumu kwa miaka michache hapa duniani vitatuletea furaha ya milele huko mbinguni. Lakini yafaa sana kuwaomba watakatifu, kwani wao ni marafiki wa Mungu huko walipo kwa sasa. Mungu atawapa chochote kile wanachokiomba kwa ajili yetu. Wao wanatupenda sisi na wanatamani nasi siku moja tupate kuokoka. Hivyo ikiwa sasa tunahangaika na kusumbuka, tusikate tamaa, yafaa tuinue mioyo yetu juu, tuzitazame mbingu jinsi zilivyo nzuri na tuseme: enyi watakatifu wote mtusimamie. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba mosi, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu wote. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.